Tumekuja kwenye uzinduzi wa kikundi cha OrchidGroup and Organization, kikundi cha hawa vijana mahiri kabisa. Mwenyekiti naona yuko mbali kule, lakini katibu yuko hapa, ambao wao wamejitoa, wameachana na dhana kwamba waridhike tu na hali yao, wamejitoa kuungana na serikali ya Samia Suluhu Hassan katika kuwaendeleza makundi mbalimbali ya wanawake na vijana. Na leo walinialika niweze kushuhudia uzinduzi wa kikundi chao na taasisi yao rasmi, lakini pia kuweza kutoa vyeti vya mafunzo kwa kundi kubwa la kwa kina mama, lakini pia kina baba ambao wamepata mafunzo ya upikaji keki. Na mafunzo haya yalianza nadhani tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka tarehe 19, 17 mwezi wa 3.
Mwezi wa tatu, 17 mwezi wa.
Kwa hiyo ilikuwa ni takriban karibia wiki 3 ambao mafunzo wameyafanya hawa vijana wetu wazuri kabisa wa Kitanzania wazalendo ambao wamejitoa katika kuendeleza Watanzania wenzao ili waweze kupata skills mbalimbali ili waweze kujiimarisha kiuchumi, lakini kujikomboa na kuwa kwenye mstari mzuri wa kimaendeleo. Kwa hiyo nimefurahi kwanza wao kunipa heshima ya kufika hapa na nimeweza kuwaunga mkono vijana hawa mahiri wazalendo, lakini nimefurahisha kwamba taasisi yao imejikita katika kutoa elimu na kutoa ufundi, ujuzi, kutoa ujuzi kwa makundi mbalimbali. Na leo hii kama nilivyoshuhudia ndio hili kundi kubwa wamepata ujuzi huo na ambao utaenda kuwasaidia wao, kwa sababu ukiwa na ujuzi, ukiwa na elimu, hamna mtu anaweza kunyang'anya. Ni jambo ambalo ni la kwako, unadumu nalo, ni wewe sasa kujua jinsi gani ya kulitumia kwenye mazingira ambayo upo. Kwa hiyo kikubwa ndio ilikuwa ni hilo, lakini nimefurahi, nimepita kwenye mabanda ya maonesho mbalimbali ya kuona shughuli mbalimbali ambazo zinaratibiwa na makundi mbalimbali ya kina mama ambao kwenye masuala ya vipodozi, lakini masuala ya uzalishaji chakula na mkaa mbadala.